Ripoti za AYO TV pamoja na MillardAyo.com kutokea Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetangaza bei elekezi kwa ajili ya bidhaa za vyakula vinavyotumiwa wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani unaoanza siku chache zijazo. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Unguja, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Omar Said Shaban, alisema lengo la uamuzi huo ni kuwawezesha wananchi, hasa wale wa kipato cha chini, kutimiza ibada hiyo ya kufunga kwa wepesi na kwa gharama nafuu.
Nchi yetu ina chakula cha kutosha na ni matarajio yetu kuwa wananchi hawatopata changamoto yoyote katika kupata bidhaa hizo. Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda ilifanya ukaguzi katika maghala ya wafanyabiashara ambao wanaingiza bidhaa muhimu za chakula nchini kama vile mchele, sukari na unga wa ngano. Ukaguzi huo ulifanyika katika mwezi wa Aprili mwaka 2021 ukiwa na lengo la kujiridhisha juu ya uwepo wa bidhaa hizo kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo, niwahakikishie kwamba tuko vizuri katika swala zima la uwepo wa chakula na pia hatua tutakazozichukua zimejengwa katika msingi wa ukaguzi huo uliofanywa ili kufahamu kwanza hali yetu ikoje. Sheria ya Ushindani Halali na Kumlinda Mteja nambari 5 ya mwaka 2018 imetoa mamlaka kwa Tume ya Ushindani Halali chini ya kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza aya ya che kuweka bei elekezi ya mauzo ya bidhaa muhimu zinazodhibitiwa kwa mujibu wa sheria ya biashara ya Zanzibar. Kwa sasa bidhaa hizo zinazodhibitiwa kwa mujibu wa kanuni ya 7 ya kanuni ya miamala ya biashara za mwaka 2016 ni mchele, sukari na unga wa ngano. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, mchakato wa kupata muundo wa bei za mauzo kwa bidhaa hizo muhimu za chakula umekamilika kwa kufuata mazingatio ya kifungu cha 61 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya ushindani halali na kumlinda mlaji, na mchakato huo umewashirikisha wafanyabiashara, waingizaji wa chakula na wauzaji wa vyakula nchini kupitia vikao na taratibu nyingine. Hivyo basi, kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 61 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ushindani halali na kumlinda mlaji nambari 5 ya mwaka 2018, nachukua fursa hii kuwataarifu wananchi wote na wafanyabiashara kwa ujumla kuhusu bei elekezi za bidhaa hizi muhimu za mchele, sukari na unga wa ngano baada ya wizara yangu kufanya uchambuzi wa kina ya bei ya bidhaa hizo. Bei ya mchele, sukari, unga wa ngano kwa maduka zitakuwa kama ifuatavyo. Bei ya mchele hasa ule unaoita wa mapembe isizidi shilingi 1600 kwa kilo moja. Bei ya sukari isizidi shilingi 2000 kwa kilo moja. Bei ya unga wa ngano isizidi shilingi 1600 kwa kilo moja. Ndugu wananchi, bei hizi zitabaki hivyo kwenye masoko mpaka zitakapofanyiwa mapitio na kutangazwa vinginevyo na serikali kama inavyoelezwa na kifungu cha 61 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya ushindani halali na kumlinda mteja. Tunatoa wito kwa wafanyabiashara na wananchi wote wazingatie bei elekezi ambayo serikali imetangaza. Wizara imeunda kikosi kazi kitakachoshirikiana na Tume ya Ushindani Halali wa Biashara, Idara ya Biashara na Masoko na halmashauri za wilaya kufuatilia utekelezaji wa agizo hili la serikali na kuchukua hatua mwafaka kwa watakaokwenda kinyume na bei elekezi. Mimi binafsi nitazunguka katika maeneo mbalimbali ya biashara kujiridhisha kama kweli wafanyabiashara wanafuata maelekezo ya serikali na ijulikane kwamba ziko adhabu kali kwa wale watakaokiuka bei hizi elekezi. Ni matarajio yangu makubwa kwamba wafanyabiashara watakuwa pamoja na serikali katika kuwasaidia Wazanzibari wafanyie ibada yao ya funga kwa raha na starehe kwa kadri itakavyowezekana. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi, naomba nikutakieni mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuifunga Ramadhani hii katika hali ya usalama na amani inshallah.
Kutokea visiwani Zanzibar, mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Saidi Diswaga.